Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu kizuri kabisa la Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake. Na kipindi hiki basi kinakupa fursa wewe mtazamaji wetu kufahamu kazi mbalimbali za taasisi mbalimbali, kuibua yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Sisi tunazifuata taasisi hizo na kuambia basi hiki na hiki ni kitu gani, au taasisi hii inashughulika na vitu gani, ina mambo gani, ina elimu gani. Vitu vyote hivyo unavipata ndani ya kipindi kizuri kabisa Jukwaa na Taasisi Zake. Naitwa Aisha Mpatila, karibu tafadhali. Karibu tena, kama nilivyokuambia kipindi hewani ni Jukwaa na Taasisi Zake, na leo hii basi tumetembelea hapa katika benki ya KCB. Benki ya KCB kuna vitu vingi ambavyo vinatuhusu sisi Waislamu na wengine havifahamu kabisa. Tukasema hapana, kwa nini basi Waislamu wakae kwenye kiza ambacho mwanga upo? Tukaja hapa moja kwa moja KCB, tunakutana na mwenyeji wetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, mtazamaji anataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Idi Mwacha na hapa KCB ni mkuu wa kitengo cha Islamic Banking kwenye maeneo ya uhusiano na wateja.
Okay. Mtazamaji, basi mwenyeji wetu ameweza kujitambulisha vizuri kabisa, Bwana Idi Mwacha. Yeye anashughulika kabisa na mambo ya Kiislamu katika benki ya KCB. Tumekuja kwa lengo mahususi kabisa kuhusiana na Islam. Kuna Islamic benki nyingi sana zipo. Tukasema ngoja kwanza tuanze na KCB. KCB wana huduma gani kwa ajili ya Waislamu kwa ujumla?
Kwa kweli tuna huduma nyingi kuhusiana na Waislamu. Tuna huduma za kimiamala, za kibenki, lakini tuna huduma za akiba na uwekezaji, pia tuna huduma za mikopo hapa KCB Bank. Ya, tuna huduma.
KCB Bank tunavyoizungumzia huduma za Kiislamu zinatumika katika benki, yani inaitwaje kwa ujumla?
Labda ungerudia swali lako.
Maanake kuna kwenye KCB Islamic Bank, inaitwaje?
Kwa KCB hapa Islamic panaitwa Sahal Bank.
Sahar Bank. Yes, ndio kwa naitaka hiyo. Sahar Bank ni kitu gani?
Okay. Kabla sijasema Sahal Bank, kwa ruksa yako mtangazaji, niweze kuongelea historia fupi kabisa ya Sahal Bank.
Yes.
KCB Bank ni benki ya kwanza kabisa hapa Tanzania kuweza kuona mahitaji ya Watanzania kwenye eneo hili la huduma ya Islamic Bank. Na mwaka 2008 KCB Bank ilikata shauri kuweza kuanzisha huduma hizi. Na huduma hizi zilikuwa zinatolewa kwa KCB kwenye matawi yote, hapa KCB katika window za matawi yote. Alhamdulillah kwamba mambo yale maono yetu ya kuona kwamba kuna mahitaji kweli yalizaa matunda na tukaona watu wakianza kufanya miamala na Islamic Bank hapa KCB. Ilipofika mwaka 2014 tuliweza kupata branch ya kwanza ambayo ilikuwa ni full-fledged branch ya Islamic ambayo ipo pale Lumumba, na Mwenyezi Mungu akajalia mwaka 2017 tuliweza kupata branch nyingine Zanzibar ambayo ni full-fledged. Ukifika pale unapata huduma za Kiislamu tu. Haya ni maendeleo makubwa kwa sababu wananchi wameitikia hichi kitu. Tunaendelea kutoa huduma hizi kwenye matawi mengine kama window, lakini ukienda kwenye matawi hayo mawili utapata huduma za Kiislamu tu. Uliniuliza swali la kwa nini Sahal? Sahal ni neno ambalo tumelitohoa kutoka kwenye neno la Kiarabu linaloongelea ni wepesi. Kwa maana hiyo tunasema ni huduma au kitu ambacho kitawapa wepesi wananchi kwenye masuala ya kuendeleza mbele uchumi wao. Ndio maana tulichukua jina hili tukalipa hii product yetu ya Islamic Bank. Kwa hiyo ni wepesi, na tunategemea kila mtu atakayegonga hodi hapa KCB apate wepesi kwenye huduma atakazokuwa anapewa.
Shukrani sana mtazamaji, natumai basi umeweza kujua neno Sahar, kwa nini KCB wakaja na neno hili zito kabisa, neno zuri kabisa kwa ajili ya sisi wananchi wake. Moja kwa moja tuambie kazi haswa za Sahar ni kitu gani?
Ya Sahal Bank kama nilivyoanza kusema mwanzo, inautoa huduma za kibenki. Tukasema kuna huduma za miamala ya kibenki ambayo ni transaction bank, kama zile akaunti za hundi za biashara na za watu binafsi na taasisi, na akaunti za jamii kama vile community account tunazo hapa. Lakini pia tuna huduma za akiba na uwekezaji wa kifedha zinazolipa faida kwa wateja kupitia misingi ya sheria. Mfano, kuna kitu tunaita mudharaba, ni savings and investment. Mtu anapokuwa ana ukwasi ambao kidogo umezidi, tuna uwezo wa kuchukua akatuwekeza hapa kwetu, sisi tukafanya biashara na ile faida tunayoipata tunagawana naye. Ni mithili ya fixed deposit. Unaona, tunaweza tukaifanya hapa. Lakini pia kuna huduma zaidi ya hiyo, kuna huduma tunaweka, tumefungua akaunti tunaita Simba Savings. Hii ni inakupa room ya wewe kuweza utakapokuwa unapata pesa kidogo, let's say leo una shilingi 500,000 unaweza kuja ukaiweka, unaweza ukawa kesho kutwa una milioni 1 ukaiweka. Hii Simba Savers inakupa nayo faida. Kwa hiyo tunayo hiyo mudharaba, lakini pia tuna hii Simba Savers, hizo tunaweza kuzitumia kwenye fixed deposit na hii Simba Savers. Hizi ni account ambazo tunasema ni za uwekezaji. Tumeanza kuwa na account ya transaction hizo, lakini tuna account za uwekezaji. Lakini pia tunatoa mikopo na tuna structure tofauti tofauti kwenye mikopo. Mfano, tunayo structure ambayo tunaita ni murabaha. Hii ni murabaha, ni biashara kati ya benki na mfanyabiashara. Lakini tunayo pia tawaruk, ni pale panapokuwa pana mahitaji ya cash. Lakini pia tunayo product nyingine inaitwa ijara ya service. Kama mtu anahitaji kupata huduma, sijui kuna huduma za TRA wapi tunapotaka kumlipia. Tunayo musharaka, kuna watu wanahitaji kununua vitu, lakini anasema mimi nitachangia kiasi fulani, na sisi tunasema kwamba basi na sisi tutatoa kiasi fulani. Ni musharaka, tunafanya naye biashara. Lakini kwenye biashara za kisasa unajua watu wanaenda overseas, kuna watu wengine wanatumia huduma za LC, kuna watu wengine wanatumia huduma za guarantee. Basi tunazo hizi product. Kwenye LC tunatumia wakala kwenye LC, lakini kwenye guarantee tunatumia product structure moja tunaita kafala. Kwa hizi ni aina za product ambazo tunazipata hapa KCB. Lakini kama tunavyosema tumekuwa wa kwanza kwenye soko na tunaendelea kujipambanua kuwa wa kwanza kwenye kuanzisha hizi product. Na kama tunaendelea kuanzisha hizi product katika hili eneo la nini tunafanya, siku za karibuni tumeanzisha kitu fulani kinaitwa sukuk. Hii ni Islamic bond. Hii ni kuwapa fursa bado wananchi kuweza kupata njia tofauti tofauti za uwekezaji, za transaction, lakini na za mikopo. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Shukran sana mtazamaji, natumai basi umepata maelezo mazuri kabisa hayo kutoka kwa mwenyeji wetu hapa Bwana Idi. Umetuambia mengi sana, tunakuja kwenye hii sukuk. Sukuk hasa ni kitu gani?
Sukuku hii ni bidhaa ya kifedha ya Kiislamu inayotii sheria na inalinganishwa, watu huwa wanailinganisha na bondi. Kwa hiyo hiyo ndiyo sukuku.
Fursa za sukuk labda zikoje na viwango vya sahihi hasa katika mambo yetu ya Kiislamu?
Sukuk kwanza, mpaka sisi kama Islamic Bank tukaja na sukuk, ilikuwa nitumie neno moja labda niseme ni ile kitu nasema ni financial inclusion, eh? Kuna watu wapo kwenye biashara, kuna watu binafsi wana vipato vyao na wanataka kuviwekeza, lakini zile njia za uwekezaji kwa imani zao wengine wanaona kwamba haziwafai. Kuna mtu mwingine labda unapomtajia kitu kinaitwa riba, anaona kidogo kwake, anabidi akae na ile pesa. Na kuna vile vitu ambavyo unasema kwamba pesa inakaa tu, hafanyi nayo biashara wala hafanyi nayo chochote. Sasa kama sisi Islamic Banking tulivyojipambanua kwamba sisi ni wa mwanzo, tunaendelea kuhakikisha kila siku Tunakuja na jambo jipya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale wenye mahitaji ambao walikosa fursa tunaendelea kuwapa hii fursa. Ndio tulikuja na hii sukuk kuhakikisha kwamba wanaweza kuwekeza, na pale watakapokuwa wanawekeza hii sukuk iko sheria, inafuata sheria za Kiislamu, na tutawekeza pale. Ina maana faida itakayopatikana katika benki na yule mwekezaji watagawana. Dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba wale waliokosa fursa kutokana na imani zao wanapata hizi fursa. Na
Je, ni sheria ipi labda iliyotumika hasa kutengeneza hii sukuk ya KCB?
hii structure ambayo tumeitumia ni structure ya mudaraba.
Yes.
Mudaraba ni structure ya mudaraba kwamba ni katika ile formality ya mwekezaji mwenye mali ambaye hana sehemu ya kufanya biashara, kuna yule ambaye mwenye biashara hana pesa. Kuna structure ambayo inakuwa katikati hapa inaitwa mudaraba. Kwa maana hiyo sisi tumetokea kwamba tuna fursa ya kuweza kuwekeza mahali tupate faida, na huyu amekuja ana pesa anaweza akaingiza pale. Kwa sisi tutachukua ile pesa yake, tutaisimamia, tutafanya biashara, na baada ya ile biashara tutagawana faida. Na
Lengo labda haswa lilikuwa ni lipi la fursa hii ya sukuk?
kama nilivyosema mwanzo, ni kuwajumuisha wananchi wote kwenye uchumi. Kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kupata pesa kwa ajili ya kuwekeza na wale ambao wenye pesa ambao walikuwa hawana sehemu ya kuwekeza, ndio tumekuja hapa. Niliongea kwamba kunao watu wana pesa zao wanahitaji kuweza kuziwekeza sehemu, lakini kutokana na imani zao wanashindwa, kwa sababu wanasema kama nikinunua bondi ya kawaida au tuite hati fungani ya kawaida italeta riba kwangu, na mimi kiimani yangu riba. Sasa sisi tunakuja kutatua hilo tatizo hapo katikati kwa kuleta hii hati fungani inayofanana na bond, lakini yenye kufata sheria. Utakapowekeza ina maana hutoingia kwenye changamoto zile za imani yako inayokukatalia.
Mtazamaji, tumeweza kuona watu wakiwekeza sehemu mbalimbali kwenye makampuni mbalimbali, wengine wakawa wanarudi nyuma Waislamu kwamba hapana, huko ni haramu, huko haitakiwi kabisa, lakini KCB Bank wamekuja na kitu kizuri kabisa kina sukuk. Na hapa basi tunapata maelezo ya kuwekeza. Wewe uliokuwepo popote pale ulipo unataka kuwekeza kwa njia ya Kiislamu, basi kuna ule mfumo wetu wa Kiislamu unaokuruhusu wewe ukawekeza na wewe ukaja ukavuna baadaye. Tuko sambamba kabisa Bwana Idi. Elimu inaniingia vizuri kabisa hapa. Matumizi ya fursa hizi ya sukuk yakoje?
Ni kuwekeza. Sisi kama KCB Bank, moja kati ya kazi ambazo tunazifanya ni kufanya biashara na wateja wetu katika area ya kwamba mfanyabiashara anaweza akawa anahitaji, tulitaja zile nani tofauti tofauti, tukasema kwamba kuna aina fulani ya let's say mudharaba, yuko anafanya biashara kule, lakini biashara yake imekuwa katika eneo la kwamba wateja ni wengi, lakini wakati huo huo mtaji wake haumruhusu kuweza kuwahudumia wale wateja wake wote.
Yes.
Tunakuwa tupo benki sisi hapa. Benki sisi tunaweza kumsaidia sasa kufanya naye biashara. Tunapofanya naye biashara ni kwamba anakuja kwetu sisi, anatuambia nina biashara hii na hii biashara inanihitaji labda niwe na bidhaa dukani kwangu labda za milioni 500. Tutamuuliza bidhaa hizo zinapatikana wapi na nini, atatuambia. Tutanunua zile bidhaa sisi na sisi tutamuuzia yeye kwa margin pale. Sasa kama benki na sisi tunakuwa kuna time hawa watu wenye kuhitaji wanakuwa wengi, mpaka tunajiona kwamba sasa pesa ambayo tunataka kuwapa wale watu haitoshi kutumia zile deposit tulizokuwa nazo. Ndio tunakuja na kitu kama hichi cha fursa sukuku. Hii sukuku tukipata zile pesa kutoka kwa wale wawekezaji wakazileta kwetu, Ina maana sisi na sisi tunasimama katikati, tunafanya biashara na yule mfanyabiashara akienda anaweza. Kwa hiyo tunatatua hapa katikati, tunatatua matatizo mengi. Huyu mwekezaji ambaye alikuwa na pesa hana labda cha kufanya nacho kwa kipindi hichi, sisi tunazichukua, alafu huyu mfanyabiashara tunamnunulia mzigo naye anafanya biashara, faida tunayopata tunagawana na huyu, na kile kidogo tunachopata tunagawana na huyu.
Na yote hayo yapo katika msingi wa Kiislamu.
Misingi ya Kiislamu ni yake kitu kimoja sawa pia kwamba hii inaitwa sukuku.
Yes.
Sisi ndo tumeipa jina kuita fursa.
Yeah.
Nia na madhumuni ni kwamba ni fursa kwa wote waweze kupata kuwekeza.
Okay.
Hatukusema kwamba labda tunamchagua fulani au fulani, hapana. Tulikuwa tunasema hii ni fursa kwa watu wote watakokuwa na uwezo wa kuwekeza waje wawekeze, ndio tukaipa neno fursa.
Nakumbuka kuna mtu mmoja pia aliniambia, napenda jinsi sisi Waislamu uwekezaji wetu hauna riba, yani kuna ukiwekeza pesa fulani kuna staili fulani ya Kiislamu hivi. Labda tuambie, labda ni kiwango kipi kinahitajika kupatikana kwa fursa hii tafadhali?
Hii fursa tulivyokuwa tumeitoa ni kwamba tulishaifunga. Tuliifunga tarehe 5 mwezi Disemba, na wale watu ambao waliweza kuwekeza tulikuwa tumesema kwamba tutaanzia kiwango cha shilingi 500,000, na mtu ambaye ataweza kutaka kuongeza kutoka kwenye 500,000 kutoka kuna zile multiple za shilingi 100,000 kwenda juu. Kwa uwekezaji ulikuwa ni kuanzia 500,000.
Yes.
Na
Mtazamaji,
ujue hapo ndo tunasema ilikuwa ni fursa kwa wote.
yani fursa jamani, hiki kipindi kilitakiwa kianze mwanzo kabisa, lakini inshallah unapata kufahamu mengi. KCB wanaposema mlango umefunguliwa, basi unatakiwa utoke mbio kabisa, kwamba hii ni fursa yako nzuri ya kuwekeza hapa. Bwana, hili tumeona mambo mengi, labda tukija nini kimetokea, labda ikiwa mapato ya fursa ya sukuk yatazidi kiwango kile ambacho mmejiwekea?
Kuna taratibu za kufanya kwa sababu kuna watu wanao regulate hichi kitu.
Ndio.
Tunapofanya hichi kitu cha sukuk kuna regulators. Kama itatokea kwamba sisi tulikuwa tumeomba tupate bilioni 10, lakini tukapewa room ya kuweza kuongeza pia tunaita green shoe ya mpaka bilioni 15.
Yes.
Swali lako ni kwamba kama ikitokea imezidi, sisi tutaongea na regulator tuone wao watatupa mwongozo wa nini cha kufanya, baada ya kwamba sasa hawa tumewapa fursa, wameleta nyingi, sasa tufanyeje?
Yes.
Lakini wakati huo huo, kwa sababu ya uwekezaji kwenye hii issue ya Islamic, na sisi tutaangalia kwamba je, tuna sehemu gani ya kuwekeza.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuangalie mambo hayo, kwamba hatuwezi tukusema kwamba imekuja bilioni 100 tuseme tu tutaichukua tu. Lazima tuangalie na sisi tutawekeza wapi, ili kwenda kwenye ule mtiririko iwe ni sheria compliance, kwamba tumekwenda tumechukua kweli, tumefanya biashara kweli na tumepata faida hii, tunagawana. Tusichukue zile pesa zimekaa idle alafu kesho tutamwambia nini mwekezaji? Kwa maana na sisi tutaangalia huku tuna fursa gani ya kuwekeza, tutaongea na regulator, tuna fursa hii na hii imepatikana, tunaomba tuichukue. Lakini pale tusitakapoona kwamba imekwenda beyond zile, zaidi ya zile fursa zetu na sisi tulizokuwa nazo, tutamwambia kwamba tunaweza kuchukua mpaka hapa. Na
Okay. Labda hapo tuambie ni kiwango gani kinachotarajiwa kulipwa kwa mwekezaji kama faida ya fursa ya sukuk?
kwenye fursa sukuku tuliweka kwanza, hii ni sukuku tulikuwa tumeweka ni kwa muda wa miaka 3, lakini faida ambayo ilikuwa inalipwa ni 8.75% na tulikuwa tunailipa kila robo mwaka. Ina maana kila mwaka mtu atapata faida yake mara 4.
Mashallah. Jamani, haya ni mambo mazuri kabisa hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Najua KCB iko sehemu nyingi, si ndivyo?
Kabisa.
Haya, tunasema ni mara ngapi wawekezaji watalipwa faida hii kwa mwaka mmoja? Tumeona hapo ni hiyo malipo ya faida yatalipwa kila robo mwaka, si ndivyo eh? Haya, kuna makato yoyote labda ya kodi kuhusiana na hilo?
Hapana, haina makato ya kodi.
We.
Hii utakachopata faida, ile faida inaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti yako.
Okay. Likoje hili labda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ambao ni DSE katika hii sukuk ya E? Je, itaorodheshwa ama hili likoje?
Hii itaorodheshwa kwenye soko pale DSE.
La DSE.
Kwa hiyo pia itatoa fursa. Unajua katika kipindi cha miaka 3 umewekeza leo, inawezekana kesho ile pesa ambayo uliiwekeza ilikuwa labda by then ipo idle ikapata matumizi. Pia kuna nafasi ya kuweza kuiuza kwa sababu iko listed, iko imeorodheshwa pale kwenye soko la hisa, inaweza ikauzwa. Kwa maana hiyo anaweza akajitokeza mtu ukamuuzia. Cha msingi cha kuzingatia ni kwamba tunaita inauzwa kwa thamani ile ile. Kama ilikuwa ni umenunua sukuk ya milioni 10, itauzwa kwa milioni 10. Zile faida ambazo zilikopo ziko katika kipindi ambacho ulikuwa unaibeba wewe, utakuwa utalipwa wewe. Pale utakapokuwa umeiuza zile, kuanzia kipindi kile faida zitahamia kwa yule aliyonunua.
Mtazamaji, hili swali nililipata sana kwamba KCB wanavyofunga haya mambo ya hisa yakapelekwa labda sehemu nyingine, wale wauzaji wanakuwa wanauza kwa bei ghali. Sasa labda mtu akikuuzia ile kwa bei ghali, unaruhusiwa kumshtaki au inakuwaje? Sheria ipi mmeweka kwa hilo?
Tupo KCB, lakini sisi tunategemea sana kwamba hawa watu wanaijua sheria.
Yes.
Tunaposema wanajua Uislamu unataka nini, kama wanajua Uislamu inataka nini na ni swala la kiimani, tunaamini ili usitoke nje ile mipaka utafata zile taratibu.
Yes, ikiwa ni imani.
Kwa maana hiyo, lakini huenda ikatokea kuna mtu akafanya pasi na kujua, basi ndio tunatoa hii elimu kwamba iweze kuwasambazia watu waweze kuelewa kwamba ili iwe katika misingi ya kisheria itauzwa katika thamani ile.
Na je, inawezekana kabla ya miaka 3 nikauza? Au ile likoje hapo?
Tunachokiongelea ndio hicho, kwa sababu miaka 3 ikifika itakuwa ni kwamba imefikia mwisho, tutakurudishia pesa.
Kabla
Lakini ndani ya hii miaka 3 ikatokea unataka, unaweza kuuza.
Ni nani labda anaweza kununua hii fursa ya sukuk?
Kwa fursa sukuk kama tulivyosema ni fursa, tuliitoa kwa upana sana. Tulitoa kwa watu binafsi, tulitoa kwa taasisi, tulitoa kwa makampuni, lakini wakati huo huo pia tulikwenda mpaka nje ya nchi. Tuliweza kuwapa watu wote fursa hii ya kuweza kununua hii. Kwa hiyo watu wote walikuwepo wana, haijalishi imani, sijui awe Muislamu awe Mkristo awe mtu binafsi awe nini, wote walikuwa wanaruhusiwa kununua. Narudia pale pale, ndio maana tuliita fursa.
Fursa.
Na
Sasa hivi watu wanaweza labda wakataka kununua, ni kiwango gani cha chini kinachotakiwa kununua hii fursa ya sukuk? Kiwango cha chini
cha chini kabisa tulisema ni 500,000.
500,000. Kwa hiyo hiyo hiyo.
500,000, 500,000.
Hata ukisema mtu mwingine anataka kukuuzia ni hiyo hiyo tu
Kule sasa si atakuuzia kutokana na alizokuwa nazo.
na alizokuwa nazo yeye.
Yeye alizokuwa nazo anaweza kukuuzia yeye.
Lakini huku chimbuko lake fursa za huku KCB ni
Lakini kwa fursa tukiongelea sisi kama KCB, yes, ina maana hatuweza kukuzia chini ya 500,000.
chini ya 500,000. Mtazamaji wa Jukwaa la Taasisi Zake, jukwaa moja kwa moja kama ulivyosikia hapa, kipindi ni kizuri kabisa. Leo hii tumeweza kufahamu hii fursa ya sukuku katika benki yako nzuri kabisa ya KCB. Bwana hili tunarudi tena kwako kwa kumalizia malizia katika hili swala la sukuk, unawaambiaje wa Tanzania kwa ujumla na wasoko wa Tanzania?
Mimi nianze kwa kusema kwanza alhamdulillahi kwa zoezi zima toka lilivyoanza mpaka tulipofunga tarehe 5 mwezi Disemba. Basi pia tuwashukuru sana wale wote ambao walijitokeza kwa ajili ya kuwekeza kwenye hii fursa ambayo imetoka. Lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia bado, Mwenyezi Mungu akijalia huko mbeleni Kama sio sisi, kuna wengine wanaweza wakajitokeza, basi waweze kuchangamkia fursa za aina hii.
Inshallah na mimi ikijitokeza itabidi nichangamkie, kwa sababu unaambiwa jamani, kuwekeza ni kwa kila mtu. Hii fursa ikitoka, mimi na wewe jamani, inatakiwa tusiache. Wanaanza na kiwango cha chini, yani ni kidogo, au labda tuseme mtu una uwezo nacho kukiweka ukajiwekezea katika maisha yako ukaishi maisha mazuri kabisa. Tunakuja tena Wanaidi, tunapozungumzia labda Sahir, KCB Sahir. Hii ni akaunti ambayo mtu yote anaruhusiwa kufungua, ni ya Kiislamu. Si tumeongea hivyo, nadhani ni hivyo. Labda mtu anataka kuja kufungua, nini afanye ili kufungua hii akaunti ya Islamic?
Sahal kama Sahal tumesema ni kitengo ndani ya KCB ambacho kinatoa huduma za Kiislamu. Ndani ya zile huduma kuna product tofauti tofauti. Mojawapo ni hizi huduma za tulisema ni transactional banking ambazo ni akaunti zinazowapa makampuni, ni akaunti za watu binafsi, kuna akaunti za community. Kwa swali lako ni vigezo gani ambavyo huyu mtu anaweza akapata? Ni kama ni kampuni iwe imekuwa registered, iwe registered, inafanya kazi zote kwa mujibu wa sheria, tunaweza kufungulia akaunti.
Kampuni registered.
Kuna kuangalia sheria za nchi, lakini kuna kuangalia vitu wanavyovifanya. Je, kuna vile vitu vya kwetu kwenye Islamic tunasema do and don't. Kama anafanya vile vitu ambavyo ni permissible, vimeruhusiwa kwenye Uislamu, ili akaunti tunaweza kumfungulia. Lakini pia kuna watu binafsi. Tunasema kwa mtu anaweza akaimiliki akaunti akiwa amefikisha miaka 18. Atakapokuwa na miaka 18 anaweza akafika benki na kuweza kufungua ile akaunti. Lakini kuna wale ambao wako chini ya miaka 18. Wale wako chini ya miaka 18 akaunti zao zitaendelea kumilikiwa na wazazi. Tutazifungua zile akaunti, wazazi wataendelea kuzisimamia. Lakini tumesema na hizi community, kuna taasisi watu wamejiunga pamoja, wamefungua, pia tunawapa huduma. Ni vitu gani tunahitaji ili tuweze kuwafungulia hawa account? Tumeongelea kwenye part ya kwamba je, qualification za wao kufungua account, lakini pia mfano kama kampuni akiwa na zile registration document zote, tunasema jinsi ya kuweza kumtambua zile leseni, kama ni kampuni iwe na zile memorandum and article of association, alafu tutakuwa na ID za director, tuwajue wote zile documentation zao, tunaweza kuwafungulia account. Lakini pia kwa mtu binafsi tunasema ni kwamba sasa hivi tukiwa na ile NIDA, yes, namba au kitambulisho chochote ukiwa nacho, tunaweza kukufungulia account.
NIDA, kitambulisho cha taifa.
Tunakwambia tu tuletee passport size zako, ziwe ni mbili ni tatu, na ile pale information zingine zote tutazipata kutoka kwenye system za NIDA. Ile NIDA portal wameweza kutupa. Sema applied na community, kuna community ambao wamejiunga pamoja tu, tunawafungulia account, lakini pia kuna wale ambao wamekuwa registered, wataleta zile registration document zao, tunaweza kuwafungulia account. Yes, kwenye upande wa mikopo pia niseme nitumie neno kwenye upande wa biashara ambao tunafanya na wateja kwenye sehemu ya kusapoti kwenye eneo hilo, pia kuna vigezo na masharti tunazingatia. Tutakuangalia biashara yako, kile unachokihitaji, je, kina uwezo. Unaweza kusema kwamba nataka kufanya biashara na nyie ya kiasi fulani, lakini na sisi tutaangalia vigezo vyetu, then tutakushauri, kwa sababu sehemu ya benki ni kumshauri mteja. Tutakushauri kwamba hichi kinawezekana, hichi hakiwezekani, ukifanya hivi tutakwenda pamoja na utasonga mbele. Kama tulivyosema mwanzo, ni wepesi.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, natumai basi umeweza kusikia mengi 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 kabisa kutoka hapa KCB Sahir kwa siku hii ya leo. Bwana Idi ametuelezea mengi, Kwa kweli hata mimi mwenyewe kuna vitu nilikuwa sivifahamu, leo nimepata fursa ya kujua vitu vingi kabisa. Tumeweza kuona na kuifahamu kabisa uwekezaji wa Sukuk ni kitu gani. Na wewe basi kama ulikuwa ufahamu na kuomba, itakapotangazwa tuwe fursa, tukimbie jamani. Haya ndo mambo yetu sasa hivi. Wenyewe wanasema tunaishi katika dunia iliyopo ya kisasa na dunia yenyewe ndio hii ya kuwekeza. Tunawekeza wapi basi? Njoo KCB Sakhir, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kipindi hiki kinakujia wewe mtazamaji kwa ajili ya kufahamisha mambo mbalimbali. Tunayaibua kama ulikuwa uyafahamu, si tunayaibua ili uweze kuyafahamu, kisha uweze kupata elimu, uelimike na kuweza kukaa vizuri kabisa katika imani yako inavyokwambia kwamba imani yangu inaniambia niwekeze sehemu hii, na ulikuwa uifahamu, basi sisi tunakuletea kile kitu ambacho wewe unataka. Naitwa Aisha Mohamed Mpatila, mtangazaji wako. Shukrani sana kwa producer wangu mkuu ambaye ni Abdallah Matotola, na upande wa kamera pale alikuwa Sadi Juma, na bila kumsahau Anko kwa upande mwingine. Shukrani sana, asante.